Leo tutazungumzia kitu kingine ambacho kinaelezea sifa za hawa warithi. Warithi wote 24 wanagawanyika katika makundi mawili. Kuna wale ambao wana mafungu maalum na wako warithi ambao hawana mafungu maalum. Sasa swali la kujiuliza, kama hana fungu maalum anarithi vipi? Maana yake huwa anasubiri kinachobaki. Kikibaki atapata, kisipobaki ndio basi tena hatopata. Yako hayo makundi mawili. Sasa lile kundi ambalo wao wana mafungu maalumu ni wanawake wote kwa ujumla wao, wale 10 wale wana mafungu maalum. Na kundi ambalo hawana mafungu maalumu ni wanaume. Wanaume wengi na sio wote. Wanaume wengi hawana mafungu maalumu, wanasubiri kinachobaki. Wachache katika wanaume ambao wana mafungu maalumu, kwanza ni baba wa marehemu, huwa anakuwa na fungu maalumu. Kama huyu marehemu tunayemzungumzia ameacha mtoto au mjukuu, basi baba wa marehemu anakuwa na fungu maalumu. Halikadhalika babu. Na mwingine ambaye ana fungu maalumu katika wanaume ni mume wa marehemu, huyu naye ana fungu maalumu. Wanaume waliobaki hawana mafungu maalumu, wao ni watu wa kusubiri kitakachobaki. Sasa hawa wanaosubiri kitakachobaki, kuna wengine sifa zao kuwepo kwake anafanya watu wengi wasirithi. Hii ilikuwa ni somo la jana. Na mwingine katika wanaume urithi wake ni kusubiri kinachobaki, halafu anakuwa ana hatihati, huenda akapata na huenda asipate. Wanaume wengi ukimtoa mume, mtoto wa kiume na baba, wengine waliobaki urithi wao ni wa kubahatisha, ni wa bahati nasibu. Likibaki fungu atapata, lisipobaki hapati. Sasa hao huwa wanaitwa ni asaba. Asaba anasubiri kinachobaki. Na asaba wapo aina tatu. Aina ya kwanza ya asaba ni yule ambaye yeye mwenyewe dhati yake imemfanya awe asaba, awe na sifa hiyo ya kusubiri kinachobaki. Hiyo kundi la kwanza. Kundi la pili la asaba ni yule ambaye anakuwa asaba kupitia mtu mwingine. Hawa ni wanawake. Binti wa marehemu akiwa peke yake fungu lake huwa ni nusu. Wakiwa mabinti wawili na watatu na kuendelea, halafu hawana kaka yao, fungu lao huwa inakuwa ni theluthi mbili. Binti wa marehemu akishakuwa na kaka yake tu, fungu lake linatoweka, naye anabadilika, anakuwa asaba bil ghairi. Kaka yake kamfanya naye awe asaba, asubiri kinachobaki. Lakini baada ya kusubiri kinachobaki, mgao huo unakuwa katika sura hii kwamba kaka yake atapata mara mbili yake. Tumeona alipokuwa peke yake fungu lake ilikuwa ni nusu ya mali yote. Alipokuwa na dada mwingine fungu lao likawa ni theluthi mbili, wanagawana. Lakini akiwa tu na kaka yake au wana mabinti wakiwa na kaka yao, ile sifa ya kwamba na wao wana fungu maalumu inatoweka, wanaenda kuwa ni watu ambao wanasubiri kinachobaki. Halafu mgao unakuwa kila mwanaume anapata mara mbili ya mwanamke. Hii ni aina ya pili ya asaba. Aina ya tatu ya asaba ni asaba mal ghairi. Hii inawahusu wanawake watupu. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ij'alu al-akhawati ma'al banati asaba, jalieni madada wanapokuwa na mabinti, madada wawe asaba. Dada wa marehemu na binti wa marehemu, dada naye hapa anakuwa hana fungu, fungu lake inakuwa ni kusubiri kinachobaki. Mfano, kafariki mtu, warithi aliowaacha ni binti yake mmoja na dada yake. Fungu la binti ni nusu, fungu la dada ni kile kinachobaki. Wakiwa wawili tu, maana itakuwa imebaki nusu. Kwa hiyo hapa dada naye amepata sifa ya kuwa anasubiri kinachobaki, na hii inaitwa ni asaba ma'al ghairi, kwa sababu ndio tamko alilotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, jalieni madada na mabinti, ijalu al-akhawati ma'al banati. Kwa hiyo jalieni madada wanapokuwa na mabinti wawe ni maasaba. Sasa wale maasaba Kwa dhati zao, kwa nafsi zao, kama nilivyosema, warithi wote wa kiume isipokuwa watu wawili tu. Mmoja ni akhuli ummi, anaitwa kaka wa mama mmoja na marehemu. Yeye na marehemu mama yao mmoja, baba tofauti. Huyu ana fungu maalum, ni moja ya sita. Yeye huwa hasubiri kinachobaki, hana sifa hiyo. Kaka ambaye yeye na marehemu mama yao mmoja, baba tofauti, fungu lake ni moja ya sita akiwa mmoja. Wakiwa zaidi ya mmoja, fungu lao huwa ni theluthi, ni kubwa zaidi. Sawa sawa ni makaka watupu au kaka na dada, lakini wamechangia na marehemu mama, baba tofauti, fungu lao litakuwa ni theluthi, wanashirikiana. Na ushirikiano huu hautofautishi wanawake na wanaume. Kama kuna kaka na dada ambao wao wamechangia na marehemu mama tu, lakini baba tofauti, hawa wanarithi sawa sawa, mwanaume na mwanamke wanarithi sawa sawa. Fahum shurakau fi thuluth, Mwenyezi Mungu kasema hivyo, watashirikiana katika theluthi. Wanazuoni wameelezea hii maana shuraka, maana yake wanashirikiana sawa sawa, hakuna ile kanuni ya kwamba lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Huyo wa kwanza katika wanaume ambao wana mafungu maalumu na hawarithi kwa kusubiri kinachobaki. Wa pili ni mume. Kwa hiyo katika wanaume ni hawa wawili, kaka wa marehemu wa mama mmoja baba tofauti, yeye ana fungu maalumu, na mume wa marehemu kama aliyefariki ni mke. Huyu mume naye huwa anakuwa na fungu maalumu, na yako mafungu mawili kulingana tu na hali. Fungu la kwanza ni nusu, na kama si nusu basi ni robo. Wakati gani anapata nusu? Ni pale ambapo marehemu mkewe hajaacha mtoto wala mjukuu. Fungu la mume huwa ni nusu ya mali yote aliyoacha marehemu mkewe. Kinyume chake, kama marehemu mkewe ameacha mtoto au mjukuu, basi fungu la mume huwa ni robo na sio nusu tena. Na tunapozungumzia marehemu mkewe kuwa hajaacha mtoto au mjukuu, au kinyume chake ameacha mtoto au mjukuu, kwa upande wa mwanamke mtoto ni mtoto tu, anamrithi mama yake na mama anarithi kwake, lakini pia vile vile atawaathiri watu wengine, hata kama mtoto huyu alimpata bila ya ndoa. Kwa mama anarithi na mama anamrithi mtoto, tofauti na upande wa mwanaume. Kwa upande wa mwanaume, mtoto aliyompata bila ya ndoa, huyu mtoto hamrithi baba yake wala baba hamrithi mtoto, kwa sababu hakuna nasabu kati yao kisheria. Anaweza kuwa ni baba sahihi kibiolojia, lakini kisheria nasabu hapa hakuna. Kwa hiyo hawa watu wawili hawarithiani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kundi la kwanza wala wale ambao wanarithi kwa kusubiri kinachobaki, na kilichowafanya warithi kinachobaki ni ile dhati yao tu, si kwa kutegemea mtu mwingine. Aina ya pili ya asaba kama nilivyoeleza ni asaba bil ghairi, ni yule ambaye kurithi kwake kwa kusubiri kinachobaki kumesababishwa na mtu mwingine. Ni binti wa marehemu anapokuwa na mtoto wa kiume wa marehemu. Kafa mtu kaacha mtoto wa kiume na wa kike, hawa wawili watasubiri kinachobaki baada ya mafungo ya watu wengine. Na tunaposema kusubiri kinachobaki, inaweza kuja dhana kwamba kinaweza kisibaki kitu kwa aina ya watu, lakini si hawa watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu uwepo wao unafanya kundi kubwa la wale warithi 24 wasirithi. Wachache wanaobaki mafungo yao yanakuwa ni madogo, ili fungu la watoto liwe ni kubwa zaidi. Na siku zote ndio iko hivyo, fungu la watoto huwa linakuwa ni kubwa kuliko fungu la mtu mwingine yeyote yule, kuliko fungu la mama, kuliko fungu la baba, kuliko fungu la mume, kuliko fungu la mke. Fungu la watoto ni kubwa zaidi. Haya mafungu mengine la baba na la mama linaweza likaongezeka kama watoto wala wajukuu hawapo. Fungu la mume na la mke linaweza likaongezeka kama watoto wala wajukuu hawapo, lakini uwepo wao unafanya mafungu ya watu wengine yanakuwa madogo na la kwao linakuwa kubwa. Sasa wale ambao kwa kwao maasaba wanasubiri kinachobaki kwa sababu ya watu wengine ni binti wa marehemu anapokuwa na kaka yake, lakini na mjukuu wa marehemu, mjukuu wa kike wa marehemu anapokuwa na kaka yake Na mjukuu wa kiume wa mtoto wa kiume wa marehemu. Kafa mtu kaacha, hajaacha watoto isipokuwa ameacha wajukuu wa kike na wa kiume. Hawa watagawana sawa sawa, wanasubiri kinachobaki afu watagawana sawa sawa. Watatu ambaye naye anakuwa ni asaba, anasubiri kinachobaki kwa kusababishiwa na mtu mwingine, ni dada wa marehemu. Yule dada ambaye yeye na marehemu baba mmoja mama mmoja, akiwa peke yake fungu lake ni nusu, akiwa na kaka yake tu, maana yake wanagawana, mwanamume anapata mara mbili ya mwanamke, naye anakuwa ni asaba, anaitwa ukhtu shaqiqa, dada wa baba mmoja mama mmoja na marehemu, maana anapokuwepo na kaka wa sifa hiyo. Wanne na wa mwisho ni dada wa baba mmoja mama tofauti na marehemu. Huyu naye akiwa peke yake fungu lake ni nusu, lakini anapokuwa tu na kaka yake fungu lake linatoweka, na kaka anambeba anamfanya asubiri kinachobaki, halafu anagawana, mwanamume anapata mara mbili ya mwanamke. Sasa kuanzia kaka dada wa baba mmoja mama mmoja na marehemu pamoja na kaka yake, na yule dada wa baba mmoja mama tofauti na marehemu pamoja na kaka yake, hata kaka wa baba mmoja mama mmoja na marehemu, au yule kaka wa baba mmoja mama tofauti na marehemu, ni katika watu ambao urithi wao kwa kusubiri kinachobaki ni wa bahati nasibu. Wanaweza wakasubiri kinachobaki halafu kisibaki. Kisipobaki ndio basi, kikibaki kidogo basi ndio hicho hicho, lakini ikitokea hakijabaki itakuwa ndio bahati yao mbaya. Ilikuwa nasubiri kinachobaki na kwa bahati mbaya ikatokea hakijabaki, basi watakuwa hawajapata au hawapati kitu chochote. Kwa kifupi, huo ndio mlango ambao unahusiana na asaba kwa wale ambao wanasubiri kinachobaki. Kama nilivyosema, wako aina tatu. Kuna mtu amekuwa asaba dhati yake, lakini mtu mwingine amekuwa asaba kwa kusababishiwa na mtu mwingine, ni kaka na dada. Lakini kuna mtu mwingine amekuwa asaba kwa kukutana na mtu mwingine ambao ni madada na mabinti wa marehemu. Kwa leo tutaishia hapo. Kwa hiyo maelezo mafupi, kama tulivyosema, kama kawaida tunapenda kufupisha darasa. Kuna watu wana majukumu mbalimbali, lakini wanapenda kusikiliza darasa. Kwa hiyo tunafupisha darasa ili watu wote wafaidike, lakini tunatoa fursa kwa wale ambao watakuwa na nafasi, kama kuna sehemu atakuwa hajaelewa vizuri, anataka ufafanuzi, au kuna kitu tumesahau anataka kutukumbusha, basi fali atafadhal mashkuran.